Watu watasema sikusikia Mungu. So ilinikula, ikanikula. Mwishoni nikasema wacha niandike tu. Nikaandika. Tukakuja tukaanza. Tukaanza kuongea. Tuanze. Tuanze. Tutachukua muda gani? Lakini mimi nilikuwa ninasikia in the spirit inachukua mwaka mmoja. Lakini how? Sio rahisi, haikuwa inaeleweka. So, wacha nimalizie hiyo kwa kusema kuna mtu hapa anaweza kuwa hajaamini tunajenga. Naona kama itafanyika. Kuna mtu ambaye haamini. Haya, wangapi wanaamini tunajenga kabisa na tumalize? Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa sababu ni mwaka wa kujenga. Wakati na majira za Mungu zimeshikana. Unajua hii kanisa hata leo mumenishangaza vile mumechukulia hii maneno vizuri. Hii maneno nilikuwa nafikiria nitaongea hapa nikute niko peke yangu. Lakini vile watu wameichukua. Wameichukua ni kama yao. Hata wakati tunaongelelea katika uongozi, ninasikianga mpaka nasikia kama naongea na watu wengine, sio wale watu nimezoea. Nashindwa hiyo imani imetoka wapi? Ni kwa sababu ni majira ya Mungu. Labda tungefanya last year hatungekuwa na hii neema. Lakini kwa sababu tumeingiana na majira ya Mungu, kuna neema imeachiliwa. Na hiyo neema itatufikisha kule tunaenda. Tutajenga hii nyumba na tushangae ilikuwa rahisi hivyo. Mpaka watu waseme tunataka project sasa ambayo itatuchallenge. Kwa sababu it is time, the timing of God. Niseme nini ingine? Nataka kusema kwamba ukifanya jambo kwa wakati wa Mungu itakuwa rahisi. Lakini ukifanya wakati wako unaweza kuta ni ngumu. Na kile ninaombea kila mmoja wetu ni kwamba mwaka huu Mungu akufungulie milango, kwa sababu anasema time and chance itakutana kwa ajili yako. Kuna watu hapa wataendelea kuona Mungu. Kuna milango itakufungukia ushangae kama ni kweli ama unaota. Kuna milango itakufungukia ushindwe kabisa kama utaweza ama hautaweza. Lakini ukikuta imekuja, jua Pastor Muli alihubiri. Utasema, na pastor alisema, na pastor alisema kuna milango itafunguka.
Amen.
Kuna milango itafunguka. Na itafunguka. Niliwaambia milango ya mataifa itafunguka.
Kabisa.
Na tukaiombea.
Kabisa.
Tukafunga hapa tukakaa bila kukula. Sijui kama umesense milango imefunguka ama hujasense. Kuna watu bado hawajashikanisha. Milango imefunguka. Na ingine inakuja. Mwezi wa 9, wa 10 tutakuwa tunaombea biashara. Na kuna watu wanaenda kupata neema ya kufanya biashara za kitaifa, international business. Kuna siku nilikuwa nahubiri hapa, sijui ni ibada ya pili ama ni ya kwanza, na nikaongozwa kusema hivi, kuna mtu umekuwa ukifanya kazi lakini hiyo kazi haijakuwa ikikufurahisha. Mungu anaenda kukuingiza kwa kilimo na utafaulu. Sasa nikiongea hivyo hata sikujua, lakini Mungu alionyesha ni point mahali, sijui ilikuwa ni pande hii ama ni pande hii. Isikusumbue kwa sababu ni mambo iliyopita. Sasa mimi sikujua nimehudumia nani, na wiki mbili zimepita, kuna mtu alikuja kwa ofisi. Akaniambia, Pastor, nimekuja kuambia kitu. Nikamwambia niambie hii kitu. Kwa sababu inakaa ni kitu mzuri. Unajua ukiangalia uso wa mtu unaweza jua wakati ako na mambo mazuri ama wakati ako na stress. Akaniambia ile siku ulihubiri na ukasema kuna mtu anaenda kuingia kwa kilimo. Nilisikia hiyo neno imeingia ka. Nikasikia hiyo ni yangu. Na nimekuwa nikiangalia, nikisikiza, nikiomba, nikingoja na kuna kitu imefanyika. Aha, kataka nisikie hiyo. Akaniambia, Pastor, nimepata tenda ya kutuma vitunguu nje. Akaniambia sasa hiyo ndio kazi ile ninaanza sasa. Okay.
Sikia neno na usikie ni yako, usitie shaka. Usitie shaka. Watu wanaenda kubarikiwa kwa hii kanisa. Na hata kama uamini utabarikiwa.
Amen.
Nina kama uko na mashaka, tumia imani yangu.
Amen.
Niambie Mungu, mimi siamini, lakini kwa sababu Pastor Muli alisema, ninatumia hiyo neema yake. Kuna milango itazidi kufunguka, na hiyo milango nyingi yake haionekani saa hii. Usijisinde ukijisumbua, kwa maana labda kwa uwezo wako hautaiona, lakini wakati itatendeka ndio utajua imetendeka. Kuna watu wanaamini wakati wameweka mkono kwa alama za Yesu. Kama mtu alikuwa anaitwa Thomas, alisema mimi vile niliona mtu amechapwa, vile niliona amesulubiwa akakufa, hati na mnasema amefufuka, nikiweka kidole changu kwa hiyo alama zake ndio nitaamini. Na Yesu akasema ni sawa tu. Alikuja akaambia Thomas, kuja sasa weka. Akasema siwezani na hiyo, Mungu wangu nisaidie. So amini neno lake Mungu, na Mungu anaenda kuonekana katika maisha yako. Nataka nilete lesson tatu tu alafu tumalizie.